Na tano baada ya saa 5 asubuhi. A very good morning popote pale ulipo, natumai Mwenyezi Mungu jamani amekusaidia, amekupa nafasi nyingine, akili mpya, mawazo mapya. Mimi kuambia siku zote msikilizaji ya kwamba usiingie na stress ya jana kwa siku nyingine mpya, ama usiingie na chuki ya jana kwa siku nyingine. Kila siku pata nafasi ya kuweza kusanitize akili yako, alafu mambo yote yatakuwa sawa tena sana. And of course kila Thursday huwa na makala ya Tumaini, lakini kwa sababu moja ama nyingine, basi jana hatukufanikisha kuwa na makala ya Tumaini. Hii leo msikilizaji, nataka tuweze kuwa na makala ya Tumaini wiki ya 28 ya jinsi ambavyo tunaweza saidia jamii ya watu wanaoishi na ulemavu, hasa watoto, vile ambavyo wanaweza survive pale shuleni japokuwa wakiwa katika hiyo hali. Msikilizaji, ndio mada ambayo tutakuwa tunazungumza hapa, and of course ndani ya studio mgeni amekwisha kuingia, sio mwingine, labda uliwahi kutana naye, labda unamjua, labda unamuelewa, lakini yeye mwenyewe atakuwa anajitambulisha baada ya kucheza kitambulisho cha makala haya.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tujadiliane, makala ya tuelewane, tuweze pamoja, tuelewane, tujadiliane, kwenye makala ya Tumaini, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Ni wakati wa kujadiliana.
Ni wakati wa kuelewana.
Ni wakati wa kuweza pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
And of course msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC wiki ya 28 hii leo tunavyozungumzia jinsi ambavyo tunaweza saidia kivipi watoto wanaoishi na ulemavu kupata elimu bora, na elimu ambayo sio tu elimu bora, lakini ambayo itakuwa inawasaidia katika maisha labda ya siku za baadaye. Ningependa mgeni wangu akaweza kujitambulisha. Ambia tu msikilizaji, wewe ni nani, umetoka maeneo gani na unafanya nini katika jamii?
Kwa majina yangu naitwa Wilson Thomas ama Pastor Thomas,
Naam.
na niko na vyeo mingi. Mimi ni chairman ya Mbunge wa Mwananchi Dagoretti as a whole. Tuko na kazi mingi tunafanya kwa jamii, mingi sana.
Asante sana kuweza kututembelea katika studio zetu. Thomas, hatujaonana ni muda sasa, umepotea huonekani. Vipi, ni kipi ambacho ulikuwa unajishughulisha nacho labda mtaani? Unajua kitu ambacho nimekuja kugundua, watu hawapendi kushare kitu kizuri na watu wengine. Ukipata mahali ambapo una kitu kizuri, basi unakuwa unakapafanya nyumbani. Sasa sisi wengine tunaangalia Thomas alienda wapi, Thomas alifanya nini, kumbe wewe umejificha na kitu ambacho kinakufurahisha. Nini kiko huko mtaani?
Sisi tulikuwa, unajua sasa tuko kwa harakati kubwa.
Naam.
Saa hizi unajua uchumi vile imekaa mbaya, na sisi ndio watetezi wa wanyonge. Na tumeanza kupanga mikakati ya maandamano. Sasa unajua tulikuwa very busy kwa mambo ya kupanga mikakati, na sasa tumemaliza, zimefika hapo sasa tunangoja tu siku hiyo ya kuanza maandamano. Sasa watu wanitarajie, watarajie mazuri na watarajie pamoja.
Unasema sasa wewe siku hiyo tarehe 20 mwezi Machi utatokelezea.
Wataniona kule mbele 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 mbele.
By the way, ni haki ya kila mtu kufanya kile kitu ambacho anafaa kufanya, mradi amani iwepo na uwiano na usawa wa nchi uweze kuwepo, na bila shaka pia ni it's one way ya mtu kuweza kuexpress feelings zake. By the way, sasa leo hii kama kawaida nilikuwa nimekufahamisha hapo awali, na hii leo pia nataka kufahamisha kwamba hii leo kama tunazungumzia kuhusiana na jinsi ambayo tunaweza saidia watoto wanaoishi na ulemavu kuketi pale shuleni na kupata masomo bora. Unaelewa kuna changamoto ambazo mtu anaweza kumbana nazo akiishi katika ulemavu, labda kutengwa, wanasema Ile mtu kukuona ni kama hustahili, labda hufai. Tunapoanza tu haya mazungumzo, Pastor Thomas, ningependa uweze kuelewesha msikilizaji wangu tunapoongelelea disability, labda tunapoongelelea ulemavu hasa tunazungumzia nini?
Mambo ya ulemavu imeleta problem kwa jamii.
Naam.
Kwa ajili najua jamii zingine sijaelewa mambo ya ulemavu. Wakiona mtu amelemaa wanaanza kulaumiana bibi kwa mume.
Ndio.
Oh, boma yetu hatujawahi ona kitu kama hii. Pengine ni boma yenu. Yaani tunaanza kulaumiana badala ya tushukuru Mungu.
Ndio.
Unajua iko vitu zinaletwa kwa familia, Mungu kutaka kujaribu imani zenu waone ziko wapi. So wakati wewe umeona umezaa mtoto mlemavu, ni mtu tu kama kawaida, ni kama tu ule mwingine hajakuwa kilema. Hakuna tofauti na ule, ni tofauti tu hawezi tembea, ama huenda haongei, ama huenda hasikii. Unaelewa? Kitu ya muhimu ashughulikiwe kulingana na vile ako. Na ile kitu naweza zungumzia jamii. Jamii wengine wanaficha watoto hao. Kienda mtoto anafungiwa kwa nyumba mpaka akuwe mkubwa, haoni jua. Yeye ako tu pale pale kwa nyumba, akitaka kuletewa chakula inatupwa tu pale kwa sahani, yeye anakula, wanataka tu akufe. Na usitarajie mtu kama huyo kukufa na wewe hakuna tofauti. Kwa ajili si yeye atazikwa vile vile wewe utazikwa. So tushughulikie walemavu kawaida vile unaweza shughulikia mtu wa kawaida. Ninashukuru serikali, juzi niliona wakizindua mashule za walemavu. Ingawaje hizi area zetu za Kawangware wapi hatuoni hizo shule. Ziko, lakini ziko zile haba mno, hata huwezi jua iko wapi. Kitu ya maana waweke kwa kila ward, waweke shule ile inashughulika na walemavu. Kwa ajili mlemavu huwezi changanya na hao watoto wengine.
Ndio.
Ukichanganya na hao watoto wengine, hao watoto wengine watadhulumu ule mlemavu. So kila shule ama every primary school watenge kwa hiyo shule, wajenge madarasa za walemavu. Ndio tuwe tunasaidiana na hao walemavu. Iko wale wako na watoto walemavu na hawana fedha. Hawezi peleka kwa zile shule special. So kitu ya maana tushughulike kwa kila shule iwekwe shule madarasa za walemavu. Na tutakuwa tunasaidia hawa. Na pia ukiwa serikali ama ukifanya kazi kwa idara za serikali za kushughulika na walemavu, inafaa watengeneze every ward iwe na wale watu wanazunguka kwa every plot. Tukiangalia kama yuko mlemavu na kama ako anaenda shule, anasaidiwa vipi, tuwasaidie hata hao wajisikie ni mtu. Kwa ajili hao ndio viongozi pia, hata hao ni viongozi. Mmeona ule mlemavu kutoka Narok, sasa amekuwa bungeni vipindi mbili na ako sawa.
Naam.
Na yeye amezaa watoto na hajazaa vilemavu. So wengine wanadharau vilemavu. Mlemavu ni mtu tu kama wewe.
Ndio.
Tuwashughulikie tafadhali. Tuwashughulikie. Tukiwashughulikia, hata hiyo familia. Unajua Mungu anataka kujaribu kupima weight. Anataka kujua wewe ni nani. Unaweza kutunza huyu mtu ama utamdharau ama utamnyonga. So watu tushughulike, ushukuru kwa ile kitu Mungu amekupatia. Wacha kutaka tu, "Mimi angenipatia fulani." Iko vile unaona watu wengine, akioa mke anamwambia, "Usipozaa kijana hukai hapa." Sasa wewe ni Mungu unaumba mtoto? So Mungu ule alikuletea ndio wako. Kama alikuletea mlemavu, iko wale wanazaa walemavu hata watatu. Lakini wanashukuru kwa hao. So ile kitu serikali inafaa ifanye pia, nayo itembee, ishughulikie. Iko wale, hata niliona mwingine kwa runinga ako na watoto walemavu, iko na mwingine si mlemavu, ni mlemavu macho, yeye haoni, na ako na wengine hawatembei wawili. So ako na watoto watatu walemavu. Na yeye ndio analeta chakula, huyo mama atoka awache, hawezi kuwawacha. So ako na problem. Watu kama wale washughulikiwe. Hey, washughulikiwe. Pesa ya Kenya inafanya kazi gani? So, watoe pesa isaidie watu kama hao. Juu sasa hata ukiwa rais ama ukiwa nani, utajidai ulifanya kitu. Hata Mungu mwenyewe, wakati utaenda kwa Mungu, unajua Yesu alieleza watu duniani kabla asulubishwe, alieleza kwamba huko kwa Baba yangu juu mbinguni tuko na makao mengi.
So wewe pia, wewe tu kama Mercy, tafuta makao yako kule mbinguni. Usitafute tu ya hapa. Ya hapa uko nayo, si uko na mahali utatoka utaenda kuishi.
Ndio.
Lakini ile ya mbinguni, mema yako itakupatia ya mbinguni. So tenda mema, nenda zako, lakini tarajia mazuri kutoka kwa Mungu. So watu wengi wanadhulumu walemavu kwa maploti, wapi, hata iko ule mtu hajazaa walemavu, akikosana na mama ya mlemavu anamtusi kuhusu mlemavu, which is very wrong.
Mlemavu.
Tusifanye vitu kama hizo. Huenda ule unatusi hana uwezo, hawezi kushtaki, hawezi kupeleka hata kwa mzee wa mtaa, hawezi kupeleka kwa nyumba kumi. Wewe unajiweza, lakini kwa Mungu hutajiweza. Kwa Mungu hutajiweza. Na utapata ukitusi mtu amezaa mlemavu, wewe hata usipozaa mlemavu, mtoto uliozaa akizaa atazaa mlemavu. You see? So hizi vitu tuanze kufuatilia na tufuate Biblia na tufuate mambo yetu. Ndio naona Yesu alisema ya Kaisari wape ya Kaisari, ya Mungu wape ya Mungu. Sio ya Kaisari yako, ni ya Mungu iko. Heshimu Mungu, ni heshimu mpaka ya Kaisari. Hizi vitu zote zitaheshimika. Bora ziende sawa sawa.
Na msikilizaji, ndani ya 99.9 MTAANI Radio, kipindi ikiwa ni Tuchapiane. Lakini hii leo tunazungumzia kuhusu makala ya Tumaini, jinsi ambavyo jamii ama mtu binafsi anaweza saidia ama walimu pale shuleni wanasaidia watoto wanaoishi na ulemavu kuendelea kukaa pale shuleni na kupata elimu ama masomo ambayo yapo bora. Dakika 26 baada ya saa 5 asubuhi, itakapokuwa inatimia saa 5 na nusu utakuwa unapokea taarifa za spoti za MTAANI Radio. Hivi sasa nataka kuchukua mapumziko mafupi, Pastor Thomas, alafu tutakuwa tunarejelea kuingilia, je, ulemavu uko kwa aina gani? Tunapozungumzia ulemavu, ulemavu ni tofauti. Kuna yule labda analemaa mguu, kuna yule analemaa, mpaka kuna ulemavu wa akili. Tutakuwa tunarejea kuzungumzia hilo baada tu ya mapumziko mafupi. Kwa hiyo msikilizaji, una kila sababu ya kuendelea kutegea masafa haya 99.9 MTAANI Radio, sauti ya mtaa. Ni 0710606799 au 0710606760 ndio nambari ya moja kwa moja hapa studioni. Wacha ukaweze kuchangia mada, ukaulize swali lolote ama ukaweze kuchangia na mambo yote yatakuwa sawa. Mimi ni Mercy, Radio Star.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja. Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tuweze pamoja, tuelewane, tujadiliane kwenye makala ya Tumaini, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalamu mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change in Education, yani CBCC.
Shule ni haki yetu na ni
Hip, hip. Walimu na wazazi wenzangu, karibuni kwenye kikao cha leo katika shule yetu.
Asante sana Komanda, tumefurahia hii shule. Watoto wetu wote wanasomea huku, wamekuwa werevu sana, sharp. Walimu wamefanya kazi nzuri sana.
Makofi kwa walimu, makofi. Naam, sababu kuu ya kuwaita ni ili tujadiliane kuhusu watoto kadhaa walemavu hapa kwetu, na wanapata tabu zaidi kufika shuleni.
Ni kweli, wengine hawawezi tembea kwa urahisi, wengine wana magonjwa ambayo yanawafanya wakomae polepole kimwili ama kimawazo kushinda hata wenzao.
Komanda, kama kijana wangu hutembea kwa kutumia crutches. Hii huwa anatatizika kubeba mkoba uliojaa vitabu, kutembea akienda shuleni, sana sana kama kumenyesha.
Nakuelewa mama. Watoto wanaoishi na ulemavu wana haki ya kusoma kama wenzao.
Lakini wanahitaji usaidizi zaidi.
Ni ukweli, eh.
Kweli.
Na kuna wengine wanatatizika kutumia vyoo vya shule. Hata wanaogopa kwenda shuleni.
Kweli kabisa, ukweli.
Sasa tujadiliane jinsi tunaweza kuwarahisishia maisha.
Komanda, naona tusaidie kuhakikisha kuwa shule zinaweza kutumika na watoto wote.
Na tujenge vyoo ambavyo vinaweza tumika na watoto wanaoishi na ulemavu.
Jambo la pili, tuwasaidie watoto ambao wana changamoto za kufika shuleni. Kuna wale tuna pikipiki, mabaiskeli na hata magari.
Ni ukweli, eh? Hata tunaweza changa kila mwezi ili tuhakikishe hawa watoto wanafika shule kwa urahisi.
Kweli kabisa. Nafurahia sana kwa kujitolea kwenyu katika kuhakikisha kuwa watoto wanaoishi na ulemavu wanasoma vizuri na wako na haki kama watoto wengine.
Jambo ile muhimu kabisa ni kuwa sisi wazazi wa watoto ambao wanaishi na ulemavu tuwape motisha ili wapate kutia jitihada shuleni.
Hilo ni muhimu sana.
Maisha yao si kama yetu. Changamoto zao ni nyingi zaidi. Tuwe na subira nao na tuwatie moyo kila wakati.
Kweli, kweli.
Wana nafasi ya kufaulu kama wale wengine.
Muhimu sana. Wazazi, tumekubaliana? Kila mtoto ana haki ya kupata elimu licha ya hali ya jinsia yao au ulemavu wowote. Kama jamii, tunaweza kuchangia kuboresha maisha ya watoto walio na ulemavu wowote kwa kuhakikisha wanasajiliwa na kuhudhuria shule na pia kujihusisha kwenye miradi ya kuboresha vifaa na huduma mashuleni ili kuwawezesha watoto walemavu kuendelea kusoma bila matatizo.
Twende shule.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na UNICEF na shirika la Center for Behavior Change and Communication, CBCC.
Tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote. Tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Tujadiliane, Tuelewane, tuweze pamoja.
Makala ya Tumaini. Tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini.
Bila shaka ni makala ya Tumaini, msikilizaji, ndani ya 99.9 MTAANI Radio, kipindi hewani ikiwa ni Chapiana, and of course nami at Mercedes. Siku hii tuna discuss ama tunazungumzia swala la jinsi ambavyo wewe kama mtu binafsi, jamii na hata walimu pale shuleni unaweza vipi kusaidia watoto wanaoishi na ulemavu kupata elimu bora. Msikilizaji, kulingana na Act ya Disabled of 2003 inasema kwamba ulemavu unaweza kuwa ni ulemavu wa mwili, unaweza kuwa ni ulemavu wa kiakili, ulemavu wa mawazo, hata pia vile vile huko na watu wengi tu pia vile vile hata pale nyumbani katika jamii tunaishi na watu ambao ni walemavu pia. Msikilizaji, hayo pia unafaa kuendelea kusikiliza masafa ili ujue jinsi ambavyo unaweza endelea kuishi na watu hao kama wanaoishi na ulemavu katika jamii. Kumbuka kama mazungumzo haya yapo wazi, unaweza tuma swali ama unaweza changia hii mada kupitia 0710606799 ama ukatuma ujumbe mfupi kwa 0710606763 ambapo tutakuwa sawa tena zaidi. Kama hapo awali kawaida, wanakuambia ndani ya studio niko naye mgeni ambaye kwa neema ya Mwenyezi Mungu amejaliwa kukuwa mhuduma, anaitwa Pastor, you know, Pastor Thomas. Karibu sana tena katika awamu nyingine. Unajua vipawa ni Mwenyezi Mungu anapeana, na kisha kushukia basi unasema kwamba ndio nimekubali, anza kuitisha neema.
Ndio hiyo sasa.
Na Pastor, tunaporejelea mazungumzo yetu haya ya watu wanaoishi na ulemavu, kuna baadhi ya zile changamoto ambao watu wanaishi na ulemavu wanapitia. Kuna zile pengo ambazo zinafaa pia kujazwa pamoja na serikali ama jamii ama mashirika fulani. Unahisi ya kwamba pale katika jamii, naamini ya kwamba wewe unachukua muda mwingi sana kuwa katika jamii. Je, ni changamoto gani ambazo mtu anayeishi na ulemavu wowote ule anaweza kupitia?
Unajua wengi vile nimekueleza ya kwamba wengine wanapata njia ya kusaidiwa, lakini wengine wanaficha watoto.
Naam.
Na mostly Wengi ukipata amesaidiwa, hata iko wale unaenda kwa plot unapata mtu alikaa hapo tu karibu 10 years, 20 years, ako tu kwa nyumba hapo kwa plot anazunguka ndani, hajasaidiwa.
Mm. Mm. Mhm. Mm. Mm.
Na unajua ulemavu iko mara ngapi?
Mm.
Mara, yaani mimi nahesabu iko mara mbili.
Mm.
Iko ulemavu ya kuzaliwa na iko ulemavu inaletwa kwa lazima.
Mhm.
Wewe unagonjeka mpaka unaolemaa.
Mhm.
Iko ule alianguka na gari, iko ule alipigwa, pengine alishutiwa, iko ule alikanyagwa, vitu kama hizo.
Mm. Mm.
Iko ule aliumia tu, alianguka akavunjika mguu, yule atakuwa mlemavu, atawekwa kwa grupu ya ulemavu, lakini hakuzaliwa na ulemavu, si ni kweli?
Mm. Mhm. Mm.
So ulemavu iko mara mbili.
Mhm.
So tuelewe ya kwamba hawa watu wote, wakati tunataka kusaidia walemavu, tutaangalia ule alizaliwa na ulemavu, tutaangalia walemavu. Iko mlemavu ule alipata ulemavu tayari, yeye alipata vitu, alisoma, alifaidika, ako kazi. Na iko very sad. Jana niliona kwa runinga yangu, iko askari kule Samburu, sijui kama mliona.
Mhm.
Huyo askari alipata accident akisafirisha maiti kule Kitale, akisafirisha mabusi.
Mhm. Ndio.
Na akavunjika meno, mkono na viungo fulani kwa mwili.
Mm.
Lakini wale wakubwa wake walienda wakamfuta kazi.
Mhm.
So wanaona yeye ni mlemavu, hawezi kazi. Huwezi kunieleza hata kwa polisi, hata kwa jeshi, hata wapi, tunaweza kosa kazi ya mlemavu kufanya?
Mhm.
Iko. Kwani zile maofisi zinakaa watu gani? Mnaenda mnaweka ule mtu anaweza enda kuua huko mashifta, mnaweka kwa ofisi akae kwa ofisi. Weka huyu mlemavu akae hapo, aandike hizi vitu. Kwa ajili yeye alipata ulemavu akiwa kazini. Mwezi kumdhulumu mtoe kazi. Kama ule unaona ni mlemavu na amedhulumiwa, ni yeye na askari, which is very wrong. Na hiyo vitu hata inafaa ufuatilie zaidi, kutaka kujua ni nani alimfuta kazi. Kwa ajili hiyo ni hatari sana, na ako na watoto.
Mhm.
Ukiangalia ile maisha anaishi ni mbaya mno.
Mm.
So iko vitu zingine pia sisi wale si walemavu tunachangia kufanya walemavu wa lose hope na maisha. Wewe mlemavu akija karibu na wewe, toka hapa, sitaki vitu kama wewe karibu na mimi. Wewe unachangia hawa watu kuhangaika. So lazima tupende hata walemavu. Ni binadamu. Vile roho yake inagonga ndio yako inagonga.
Mm.
Vile anahitaji chakula ndio wewe utahitaji chakula.
Ni kweli, ni mtu kama yule mtu mwingine tu.
So sisi wale watu wako sawa, tunachangia kuwapatia pressure ya hata kukufa haraka.
Mm. Mhm.
Yeah, na wasaidiwe.
Naam.
Yeah.
Na lile ambalo unazungumzia labda ni lipo na ni la kweli. Unajua wakati mwingine kuna mtu anaweza kuwa sehemu fulani, lakini kitu ambacho anahitaji tu ni ushauri wa kumfanya aendelee kusonga, ama anahitaji tu mtu ule akuwa naye karibu sana ili akaweza kuendelea. Lakini wengine wanasema kwamba wanapitia kudhalilishwa, kudharauliwa kwa sababu ya hali ambazo wapo ndani. Na Pastor Thomas, tunaporejelea shuleni kidogo, kuna baadhi ya shule ambazo humu nchini kidogo hazienroll watoto ama wanafunzi wanaoishi na ulemavu. Unapeleka huko mtoto wako, wanakuambia, "Ah, hapo kwa shule hatuna mtu ambaye atakuwa anasaidia mtoto wako labda kupanda stairs ama atakuwa anamchukua kutoka sehemu moja ama sehemu nyingine." So shule zingine ama baadhi ya walimu wengine wakuu wana opt kufungia nje watoto wanaoishi na ulemavu. Usemi wako ni upi kwa hili?
Mimi ni ile kitu naweza zungumzia ni moja.
Mm.
Hizi shule ndio uliona nikizungumza ya kwamba every school in Kenya wa make sure wametenga special class za watu kama walemavu.
Mhm. Naam. Mm. Na ipo sababu ya mwalimu mkuu pale shuleni labda kufungia mwanafunzi ambaye anaishi na ulemavu, kisa na maana hana mtu ambaye wa kumtoa sehemu moja au nyingine, na anafaa kupata elimu.
Na ziwe unaona, ndio na huwa nakueleza iko kazi ya ile ya wisdom na iko kazi ile umepatiwa kwa ajili umesoma.
Mm. Mm. Mhm.
Ndio utapata ule mtu alipatiwa tu kazi kwa ajili ya masomo yake atadhulumu wengine, na ule alipatiwa kwa ajili ya wisdom atajua hii kazi hii inafaa ABCD.
Naam. Ndio. Mm. Mm.
Ndio naona Kenya tukitaka tuendelee na tukose kudhulumu hawa watoto, every school wa make sure wamejenga madarasa ya kusaidia walemavu na ziwe chini na walimu wako wale special, si lazima awe mwalimu kilema, ni mwalimu tu wa kawaida, lakini amefunzwa vile ata handle huyu mlemavu.
Mm. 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 Mm.
So lazima to make sure every school from now tujaribu tuwe na madarasa mbili tatu.
Naam. Mhm. Mm.
Tuwezi sema tutashindwa kuhandle hizi vitu.
Mhm.
Pesa iko kwa serikali, wafanye hizi vitu vile tumefanya tu mambo ya CBC.
Mm.
Pia hii ifuatiliwe, iwekwe kwa hiyo CBC.
Mhm.
Yeah, ifuatiliwe kwa ajili walemavu wanahitaji kufanya kazi. Wengine wanataka kwenda bungeni, wengine wanataka kuwa watu wakubwa sana, ma DC. Ndio naona huwezi pata mlemavu ni DC, wanadharau. Lakini iko mlemavu amegraduate, ni mtu anafaa kuwa kwa hiyo level, lakini hawezi wekwa pale.
Mm.
Wanasema huyu mtu sasa na hii mikokocho zake atakuwa DC mpaka saa ngapi?
Mm.
Anaweza kuwa, lakini wanamdhulumu.
Mhm. Mm.
Eh? Tufuatilie tu vile mtu wako, tumpatie, tuonyeshe sample. Tusicheze tu kusema oh, siasa tu ya kusema tutachagua mlemavu bungeni, tutachagua wapi? So wakati wanachagua kama Albino Mwaura ule anatoka nini, anatoka Ruiru.
Mm.
Unajua ule mtu ule, hata ile mtu kama albino ule amesoma apatiwe kazi ingine. Wachague mlemavu hasa kabisa ule anatembea na mikokojo kama ule wa Narok, waweke bungeni, waonyeshe mfano kweli hao watu wanafaa kusaidiwa.
Mhm.
Ndio hao watu wamewekwa bungeni pale wakuwe na nguvu ya kupigania walemavu wengine. Lakini sasa unapata kwa bunge wamechagua ule mtu wanaona at least anaweza kujikokota atembee afike huko. Huwezi chagua ule hawezi tembea, ule anaendesha ile baskeli ya miguu tatu.
Mhm.
To make sure tunafanya zile vitu Mungu pia anahitaji. Tusikuwe biased. Hiyo ndio inafanya walemavu wanaona wanaonewa. Na walemavu mambo yao kujua si rahisi, network yao iko chini sana. Mashirika ziko zile zinafaa kushughulikia walemavu, na wenyewe wanajiita mashirika ile ya kusaidia walemavu, lakini ukiangalia hao pesa ya walemavu inaenda kwa wale watu wako sawa, badala isaidie walemavu.
Mm.
Kwa ajili hiyo mashirika vile wameingia kwa maofisi zao, watembei kwa ground kutaka kujua pesa zetu zinafanya kazi gani.
Mm.
So unapata ule mlemavu hajapata chochote. Mimi for example, siku za corona nimeshughulikia walemavu wengi na nikawa connect kwa Red Cross.
Mm.
Red Cross hii ilikuwa inawapatia 9,000 na mimi ndio niliconnect. Ukiuliza hao watu hakuna hongo nilikula, hakuna kitu nilikula, lakini naonea hao watu huruma. Kwa ajili ninataka pia hao wajisikie kama vile mimi niweza kujisikia. So ni sisi wenyewe tuwe na mfano, tusiwe tu tunasema na mdomo kisiasa na tunakosa kudhihirisha hiyo mfano.
Mm.
Sasa lazima tufuatilie kimakini na to make sure every ward tumejenga shule ya walemavu.
Mhm. Mhm. Mm.
Every ward watafute nafasi ya kujenga shule ya walemavu.
Naam.
Walemavu ni wengi mno, na ukiangalia tembea, walemavu wengi wale mlemavu amezaliwa kwa matajiri, huyo anafaidika. Yeye anabebwa na pajero, anapelekwa shule, anatolewa hapa, anapelekwa any school, anaandikiwa mtu wa kumpeleka kwa darasa, kumleta chini, kumpeleka kwa choo, kumpeleka wapi. Lakini ule mama hana chochote, unapata mtoto wake hakuna mahali ya kwenda kusoma.
Mhm.
Shule ile anapata iko mbali, na anaelezwa utalipia transport ya gari ya kuja kumchukua, huna pesa, you don't have money, so you suffer a lot. Tutengeneze, tutenge every ward ijenge shule ya walemavu. Tafadhali ijenge shule ya walemavu, tusaidie hao watu pia, hao watasaidia jamii yao.
Mhm.
Huenda huyo mlemavu ndiye atasaidia jamii.
Naam.
So to make sure hao walemavu pia wamesaidiwa, wako sawa.
Mhm.
Iko wangapi wamesomeshwa wako sawa, hata hawana ulemavu yoyote na wasaidii jamii wengi sana.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini, makala ya Tumaini.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja,
Tujadiliane, tuelewane,
Tafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi.
Njoo tujadiliane.
Njoo tuelewane.
Njoo tuweze pamoja.
Jiunge nasi kila Alhamisi na upate nafasi ya kujumuika na watangazaji wapendao, wataalam mbalimbali, viongozi na wasikilizaji wenzako, ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Kweli kabisa msikilizaji, ni makala ya Tumaini kwa hisani ya CBCC ndani ya 99.9 MTAANI Radio, sauti ya mtaa. Na hii leo tunazungumzia kuhusu makala ya Tumaini. Ni makala ambayo hukuja kila siku ya Alhamisi, lakini kwa sababu moja ama nyingine jana hatukuwezeshwa, na hii leo tuko na mazungumzo hayo ndani ya studio. Pia vile vile niko naye Pastor Thomas kutoka maeneo ya Kangwara ambaye tunazungumzia naye kuhusiana na swala hili msikilizaji, na mazungumzo haya yapo wazi, hata unaweza shirikishwa kwa kuuliza swali ama kuchangia hii mada kwa 0710606799 ama ukapiga picha pale nyumbani pia tuweze kufahamu, je, hali iko vipi pale nyumbani, pale katika jamii, pale familia, hali iko vipi? Wewe kama mtu binafsi, je, unafanya nini ama unahakikisha kuaje kuensure watoto wanaoishi na ulemavu wanapata masomo bora na huwafichi ama hauwaiki pale nyumbani kwa sababu ya uoga ama aibu fulani? Karibu tena Pastor Thomas, tunapoendelea kuzungumzia hili swala. Umezungumzia swala la dhuluma za watu wanaoishi na ulemavu, na baadhi ya watu ambao wanadhulumu watu wanaoishi na ulemavu ni jamii. Unapata kwamba mzazi amezaa mtoto ambaye ni mlemavu ndio, na mama akamkubali, lakini kwa sababu ya itikadi za familia, baba, watu wengine wanasema hiyo ni laana, hufai kuzaa mtoto mlemavu, ya kwamba labda kuna vitu ambavyo ulifanya ukiwa mtoto ama vitu ambavyo uliwahi kutana navyo katika maisha ndivyo vinavyochangia. Pastor Thomas, najua wewe ni mtu ambaye unashika dini sana na mtu ambaye unaelewa haya masuala. Hii dhana ya kusema kwamba mtu katika familia anapojifungua mtoto au mtu anayeishi na ulemavu inakuwa ni kama ni laana. Ningependa tu uweze kutoa hiyo dhana kwa akili ya msikilizaji ambaye anakusikiliza sasa hivi.
Ile kitu watu wanakosa kuelewa tu. Mtu kuzaliwa kilema si laana kwa jamii. Ndio naona iko vitu huwa nasema, familia tuwache mchezo na tuwe serious na tufuatilie mpaka neno la Mungu.
Ndio.
Tusikae tu kwa mambo ya utamaduni, mnafuata mpaka mnakufa tu kwa utamaduni, utamaduni. Enda hapa Bukusu tu, hapa Western part of Kenya. Utapata wewe ukiolewa huko Masi, ukizaa mapacha watoto wa kwanza wanakufurusha mbio sana.
Watoto
Huwezi kaa pale, ni laana.
Mapacha watoto wa kwanza. Hivyo sasa inakuwa laana.
Hii imekuwa hapa Kakamega juzi hapa Isukha. Mtoto msichana amezaa wasichana mapacha, wanasema waue ndiye akae ama aende na watoto wake. Unaona? Vitu zingine tunafuata utamaduni ilipitwa na wakati. Mtu akizaa mapacha ni baraka. Baraka kubwa. Hata mimi naweza ruka juu zaidi. Nimeangukia.
Sababu umepata double double.
Double double. Na sasa unaona mtu akizaa mlemavu.
Naam.
Nimekueleza hapa iko mama alizaa watoto vilemavu kutoka kule Nakuru. Alizaa watoto watatu.
Naam.
Akazaa wa kwanza kipofu, akazaa wa pili kilema hatembei, akazaa mwingine tena akafikiria atatembea, hakutembea. Akona mtoto mmoja msichana anatembea. So yeye anasafu watoto vilema wangapi? Watatu. Alifukuzwa huyo. Kweli Mwafrika ni Mwafrika na bado anafuata utamaduni. Wewe shukuru kwa ile chakula Mungu amekupatia. Na wewe unataka ukule chakula gani? Ile umeletewa ndio yako. Sawa? Wewe just talk with God. Lakini wewe unataka uanze kudhulumu huyo mwanamke, kumpiga, kumwambia hapa hapana, beba hawa watoto yote, huwezi wacha pale, hao ni laana, toka nao. Hiyo mimi nasema shetani ifanye nini? Ishindwe. Hatufuati utaratibu ya Mungu. Nimeeleza watu ulemavu ni kitu tu ya kawaida. Ule mtu ni wa kawaida tu. Ile kitu tu hawezi tembea na wewe haraka haraka.
Lakini huyo mtu just reason like you. Hizo ni capacity zake na zako ziko tu the same. So ile kitu ya maana, huyo mtu mshughulikie. Ukimshughulikia atakuwa na manufaa kwa familia zenu, kwa jamii yenu.
Naam.
Atainua jamii. Lakini hii vitu tunakuja bombo na laana, bui, kama kwenyu walizaliwa, hapa kwetu hakuna. Special nyinyi wanaume ndio mnapenda hiyo maneno. Wanaume wako na shida kubwa sana. Kujifanya bombo, mimi siwezi lea hao walemavu. Wacha nikwambie, unaweza fukuza wewe mwanamke aende kwa ajili utakosa kuoa, si ndio? Tena unaleta mwingine tena anazaa kile mlemavu. For example, niko na ndugu yangu ule mimi nafuata, alifukuza bibi kwa ajili anazaa wasichana tu. Walikuwa amezaa watatu, akaoa msichana Mjaluo, ule kupata mimba akazaa tena msichana. So utarudisha ule ama utakaa na huyu? Iko vitu tusifanye kwa familia. Shukuru kwa ile kitu Mungu amekupatia.
Ndio.
Wewe wakati umewekwa hapo utangaze, shukuru kwa ile station huko. Wacha kutafuta kwenda Citizen na hujafika kufika Citizen. Enda pole pole
ufike.
Hivyo ndio kila kitu tutaenda. Mlemavu tushukuru na tumlee akuwe mtu kwa jamii, tuonyeshe mfano kwa jamii zingine. Wewe ukizaa mlemavu, lea mlemavu, uonyeshe mfano kwa jamii zingine. Nadhani wananielewa. Tuache kudhulumu walemavu. Unapata hata mama na baba wanadhulumu, si lazima ati mama. Huyu wanakaa tu pamoja, lakini huyu mlemavu anafungiwa kwa rumu, walikomboa tu rumu special ya kufungia yeye akiwa hapa Nairobi. Nafungiwa mpaka saa ile majirani wataleta shida, ndio sasa sisi tujue, tuende tumfungulie pale, tumtoe pale.
Na ni jambo baya sana kwa sababu pia ana haki yake na kama yule mtu mwingine wa kawaida.
Ako na haki ya kuishi.
Msikilizaji, ni ndani ya 99.9 MTAANI Radio, kipindi hewani ikiwa ni Tuchapiane. Nami at Masle sana ndani ya studio niko naye Pastor Thomas ambaye tunazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo wewe kama mtu binafsi, shule pale, walimu wanaweza saidia wale watoto kuweza kupata elimu ambayo ni bora, hasa wanaoishi na ulemavu. Imetimia dakika 59 baada ya saa 5 na dakika 1 tu kabla ya saa 6 za mchana utakuwa unapokea muhtasari wa MTAANI kutoka kwake mwenzangu Ivan Kibe. Lakini kabla ya hayo, wacha tuweze kupokea ujumbe huu, alafu baadaye tutakuwa tunarejea kumalizia malizia mazungumzo haya, kwa sababu msikilizaji, usisonge mbali.
Watoto twende shule, twende shule, ni haki yetu na ni fahari.
Hip, hip. Walimu na wazazi wenzangu, karibuni kwenye kikao cha leo katika shule yetu.
Asante sana Komanda, tumefurahia hii shule. Watoto wetu wote wanasomea huku, wamekuwa werevu sana, sharp. Walimu wamefanya kazi nzuri sana.
Makofi kwa walimu, makofi. Naam, sababu kuu ya kuwaita ni ili tujadiliane kuhusu watoto kadhaa walemavu hapa kwetu, na wanapata tabu zaidi kufika shuleni.
Ni kweli, wengine hawawezi tembea kwa urahisi, wengine wana magonjwa ambayo yanawafanya wakomae polepole kimwili ama kimawazo kushinda hata wenzao.
Komanda, kama kijana wangu hutembea kwa kutumia crutches, hii huwa anatatizika kubeba mkoba uliojaa vitabu, kutembea akienda shuleni, sana sana kama kumenyesha.
Nakuelewa mama. Watoto wanaoishi na ulemavu wana haki ya kusoma kama wenzao, lakini wanahitaji usaidizi zaidi.
Ni kweli, eh.
Kweli.
Na kuna wengine wanatatizika kutumia vyoo vya shule, hata wanaogopa kwenda shuleni.
Ukweli kabisa, ukweli.
Sasa tujadiliane jinsi tunaweza kuwarahisishia maisha.
Komanda, naona tusaidie kuhakikisha kuwa shule zinaweza kutumika na watoto wote.
Na tujenge vyoo ambavyo vinaweza tumika na watoto wanaoishi na ulemavu.
Jambo la pili, tuwasaidie watoto ambao wana changamoto za kufika shuleni. Kuna wale tuna pikipiki, mabaiskeli na hata magari.
Ni ukweli, eh? Hata tunaweza changa kila mwezi ili tuhakikishe hawa watoto wanafika shule kwa urahisi.
Kweli kabisa. Nafurahia sana Kwa kujitolea kwenyu katika kuhakikisha kuwa watoto wanaoishi na ulemavu wanasoma vizuri na wako na haki kama watoto wengine.
Jambo ile muhimu kabisa ni kuwa sisi wazazi wa watoto ambao wanaishi na ulemavu tuwape motisha ili wapate kutia jitihada shuleni.
Hilo ni muhimu sana.
Maisha yao si kama yetu. Changamoto zao ni nyingi zaidi. Tuwe na subira nao na tuwatie moyo kila wakati.
Kweli, kweli.
Wana nafasi ya kufaulu kama wale wengine.
Muhimu sana. Wazazi, tumekubaliana? Kila mtoto ana haki ya kupata elimu licha ya hali ya jinsia yao au ulemavu wowote. Kama jamii, tunaweza kuchangia kuboresha maisha ya watoto walio na ulemavu wowote kwa kuhakikisha wanasajiliwa na kuhudhuria shule na pia kujihusisha kwenye miradi ya kuboresha vifaa na huduma mashuleni ili kuwawezesha watoto walemavu kuendelea kusoma bila matatizo.
Twende shule.
Ujumbe huu umeletwa kwako na Wizara ya Elimu kwa ushirikiano na UNICEF na shirika la Center for Behavior Change and Communication, CBCC.
Kupitia majadiliano tunatafuta suluhisho la changamoto za jamii. Maendeleo ndiyo msingi, ndiyo msingi. Masuala ya afya, biashara, siasa na kilimo yanatuhusu sisi sote, tutafute majibu pamoja.
Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini.
Tujadiliane,
Makala ya Tumaini.
Tuweze pamoja,
Tuelewane, tuweze pamoja kwenye makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini. Makala ya Tumaini.
Nimepata siri.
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 Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Pia wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
Of course, msikilizaji, ni makala Tumaini kwa hisani ya CBCC hapa ndani ya 99.9 MTAANI Radio, sauti ya Mtaa. Natumai uko sawa, unatufuatilia kwa mazungumzo haya ya kuweza kujua ni vipi wewe kama mtu binafsi, jamii, serikali na mashirika husika anaweza ungana kuhakikisha kwamba watoto wanaoishi na ulemavu pale shuleni wanapata masomo yaliyo bora tena zaidi. Na hapa ndani ya studio niko naye Pastor Thomas ambao tunazungumziana naye kuhusiana na hilo swala. Kumbuka pia msikilizaji, unaweza chukua picha tu ama hali ilivyo pale katika jamii ama pale nyumbani, alafu ukaweze kushiriki pamoja nasi. Pastor Thomas, karibu tunapomalizia malizia haya mazungumzo. Sasa yote yamezungumziwa, yote yamesemwa, ni vipi ama ni kipi ambacho kinaweza fanyika? What is the way forward between the community, the organizations na serikali kwa ujumla? Ni kipi ambacho kinahitajika kufanya, kwa sababu kuna zile hospitali ambazo pia hazitii watu wanaoishi na ulemavu maanani. Unapata kwamba kuna wakati fulani nilikuwa wakati wa kura, kuna walemavu walikuwa kituo ambacho nilikuwa nimeenda kufanya kazi pale. Kuna mlemavu fulani akakuja, lakini hakuweza kusaidika. Unajua kama tume pana huru ya uchaguzi na mipaka nchini mpaka haikuangazia maslahi ya watu wanaoishi na ulemavu. Wewe unahisi ni vipi taifa ama ni vipi mashirika yanayohusika na watu binafsi, jamii, hata kanisa inafaa kufanya ndiposa kukabu ili tatizo la watu wanaoishi na ulemavu wanaopitia?
Ile kitu naweza eleza ni ya kwamba ukiingia katika makanisa utapata mlemavu akija kanisa yako atasaidiwa.
Ndio.
Wata make sure ameingia kanisani, amekaa mzuri mahali anafaa akae. Lakini ukienda hata town hapa utapata mjengo ilijengwa, lakini hawakutenga mahali maalum ya mlemavu anaweza pita hata na hii baskeli yake. Inafaa iwe lift imetengenezwa, imetengwa maalum, akienda anaenda direct kuingia kwa lift na aende mpaka juu, pengine anaenda 29 floor. Hawezi fika kule kwa ajili sasa itabidi atumane akiwa hapa chini, hana njia ingine ya kufika kule. Naelewa? So walemavu naona kwa jumla wamedharauliwa. Hata na viongozi wale wako kuongoza, wasikudanganye ati wanawapenda.
Kwa ajili wangekuwa wanawapenda vitu mingi zingekuwa kweli, ukienda utapata zimetengenezwa, mlemavu ataingia. Hata gari tu utapata gari ya mlemavu inakuja hapa kufanyiwa tu mambo mambo kidogo ndio mlemavu aweze endesha. Inapelekwa kwa jua kali, inaundwa undwa tofauti ndio sasa iwe ya mlemavu, lakini gari ya mlemavu haijaundwa special. So kila kitu inaonyesha wanadhulumiwa kwa kila kitu. So lazima tufuatilie. Hata akitaka kuingia basi, utapata ile basi hawezi mpaka angoje pale kwa mlango, wajaundua mlango special ya walemavu, nafaa iundwe. Yes, wawe wanaweza ingia bila kutatizwa. So kitu ya maana ni ya kwamba kwa kila jambo serikali ndio iko na nguvu.
Naam.
Na nguvu zao watumie kuhusu walemavu hao, wawasaidie pia. Wasiseme tu tunataka walemavu bungeni, tunataka kwa kaunti wa walemavu, tunataka wapi walemavu. Iko mashirika inafaa isukumwe pia na serikali, isikuje tu kwa Kenya kueleza ya kwamba wamekuja special kusaidia walemavu, na kumbe wamekuja kusaidia wale si walemavu. Na wale watu wanaharibu nchi ni wao mabwenyenye matajiri. Wakiona shirika imeingia, wanapeleka pale mambo zao na kuweka pale mashares mingi, alafu wanaharibu hiyo shirika, inakuwa yao, wanaanza kusaidia watu wao.
Naam.
So walemavu wengi wako na problem, wako kama albino. Ukienda Tanzania, albino ako na shida kubwa, hawezi waachilia yeye aende atembee. Ukiwachilia nje, mganga anachukua, anaenda anachinja, anatengeneza madawa zake za kufanya vitu zake. So Kenya mlemavu ako hivyo tu, mpaka ufiche fiche tu, yani we nao usidharauiwe kwa jamii. Unapata mtu ameficha mlemavu, hata iko ploti, ma landlords iko wengine, akijua wewe uko na mlemavu anakueleza, "Hapa hakuna nyumba," kwa ajili amejua uko na mlemavu, naona huyu hapana, hapa hapana. So pia wa landlords muache kudhulumu. Ndio unapata wa landlords mostly utapata wako na watoto, watoto wengine wameharibika ghafla because wanadharau wale wako na walemavu, wakitaka kuingia kwa plot zao wanawadhulumu, wanawafukuza. Tumeelewana? So kila kitu Kenya tusimame imara kutetea walemavu. Tumewatenga kwa jamii, na kuwatenga kwa jamii inaleta jamii zetu kulaaniwa. Sisi wenyewe tutoe laana, tuache mchezo kusema sisi hapana, mlemavu hapa hapana, afadhali uende. Unafukuza baraka za Mungu kwa jamii yenu. Hiyo ni baraka ya Mungu, tuikubali vile iko, to make sure amesoma, ameinuka, ameinuliwa na Mungu, atakuwa mfalme kwa hiyo jamii. So ni sisi wenyewe tuanze kujua tunafanya nini kwa jamii. Tuanze kudhulumu watu wengine. Ukienda kwa jamii mingi, wewe angalia, tutembea. Ukitembea ndio utajua hawa watu ni minyama kuliko simba. Simba ile iko kule kwa pori huko. Mtu tu binadamu. Wewe ukiwa uko na mtoto hata tu ule ni wa minyoo tu ule anafaa apelekwe hospitali asaidiwe, badala ya kusaidiwa watashinda wakikusengenya kwa ploti. So hiyo ndio problem ya watu wetu. Tusaidie huyu mtoto badala ya kuzungumza mambo mingi. Chukueni jukumu la kubeba huyu mtoto akiwa mlemavu, akiwa haja, akiwa mgonjwa, tupeleke hospitali ashughulikiwe, tupate njia ya huyu mtoto mlemavu kushughulikiwa na kupatiwa mpaka mkongojo. Wengine hawana mikongojo kwa ajili hawana watu wa kuwaelekeza wafike kule hospitali wapatiwe mpaka zile baskili. Saa hii, for example, enda kwa matajiri utapata ako na kale kabaskili kale kako na injini hapa nyuma, yeye anaweza enda nayo town mbio sana, hiyo ni gari. Lakini hizo vitu ndio inafaa serikali iende ikae chini, walemavu wote wapatiwe transport means. Hiyo ni means tayari kwa ajili yeye atakuwa anatumia hiyo kwenda masafa marefu. Ziko zile ziko na injini hapa nyuma zinatumika kama gari. So wa make sure serikali Toa order zitoke ng'ambo, zikuje Kenya, wagawe, mlemavu yeyote agawe hiyo baskeli. Aitumie ndio awe mtu mzuri kwa jamii kutumika.
Naam.
Hiyo ndio mimi naweza sema, na tusizuie kuzungumza na hawa watu walemavu. Tuwaweke wakuwe rafiki wetu, ndio wasione wametengwa kwa jamii. Wakati wewe unamuachilia, hadi wewe ukikula unakula hapa, yeye amewekewa chakula huko. Kaa na yeye kwa meza, umuonyeshe yeye pia ni mtu. Ya, wacha kumtenga. Unamtenga vipi?
Na asante sana Pastor Thomas kwa usemi. Msikilizaji, amekuwa mazungumzo hapa ndani ya 99.9 MTAANI Radio, kipindi hewani kikiwa ni Chapiane ndani ya makala Tumaini. Leo tulikuwa tunazungumzia kuhusiana na jinsi ambavyo jamii inaweza saidia watoto wanaoishi na ulemavu, pia walimu pale shuleni, ili wakaweze kupata masomo bora. Kumbuka kwamba hii jamii inapitia dhuluma nyingi na pia vile vile kukataliwa na watu wa familia na watu wengine wale. Ndo mwisho wa mazungumzo haya. Mwenyezi Mungu, labda Pastor Thomas akitujalia tena, tutaweza kukutana na tutazungumzia hili swala kwa upana. Yule ambaye labda hajaweza kusikiliza na siku nyingine atakuwa anapata tunda ambalo ni lake ama nafasi ambayo ni yake. Mimi ni Thomas Radio Star pamoja nawe mpaka awamu ya saa 7, final request hour. Itisha chochote ambacho unataka nikuitishie, alafu mambo yote yatakuwa sawa tena sana. Lakini nikipitia tu jumbe, lakini kabla sijapitia ujumbe nataka kufunga mazungumzo haya, alafu nikirejea ndio nitakuwa nazungumzia ujumbe. Naona Mluya Sirisi ya Bungoma ishatuma ujumbe. Alafu pia nitakuwa napitia pitia kurasa za Facebook, alafu mambo yote yatakuwa sawa tena sana. Kuwa na mchana mwema msikilizaji, pamoja nawe, itisha chochote mimi nikupakulie.
Nimepata siri.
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 Tujadiliane, tuelewane, tuweze pamoja.
Pia wewe pata siri. Jiunge nasi kila Alhamisi ili tujiburudishe, tujadiliane, tuelewane na tuweze pamoja masuala muhimu kuhusu jamii yetu. Makala ya Tumaini yameletwa kwako na shirika la Center for Behavior Change and Communication, yani CBCC.
99.9 MTAANI Radio. MTAANI Radio. MTAANI Radio.